Kenya mzima mimi peke yangu njaa inataka kuniuma. Nimelia, nimelia tangu asubuhi, sijakunywa chai, saa 7 sijakula lunch. Mnataka niende wapi? Sasa nimefungia nyumba, nimefungia nyumba, sina mahali pa kwenda kulala. Sasa nataka kulala kwa hii mti mahali mlikata. Kwa nini mlikata mti? Sasa sina mahali pa kulala. Sakaja, saidia, Sakaja ni mpaka dakika ya mwisho tarehe 20 sitalala. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza State House.
Tapikia mzee mapema.
Hiyo mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufika State House. Naambia Ruto hivi, yeye amefanya maisha yetu imekuwa ngumu.
Hadi ya mzai.
Mimi tu, mimi nalia, mimi nalia sana, niko na shida sana. Mimi bado nalia tu maneno ya chakula.
Hauna bwana.
Mimi saa hii mimi nalia kabisa. Ruto, mimi nalia kabisa, yenye umetufanyia hii inji, Mungu ndio anajua.
Kulia ukweli.
Akikusema tu kweli Ruto, mimi nakulia. Ukienda kuangalia hii Kenya hakuna pesa, hatujui umepeleka wapi pesa. Aki Ruto, umetufanya aje? Mimi nikienda kuangalia, hata ukitembea unataka kazi, hakuna kazi. Ukienda wapi hakuna kazi. Sema tu ukweli Ruto, hii maisha yako si mazuri. Ya pili naenda kwa Sakaja. Sakaja, mimi sitachoka na wewe. Tafadhali Sakaja, mimi nalia, hata sijui nataka nifanye nini.
Hujaoa.
Kuanzia saa hii, mimi kuanzia saa hii maisha yangu iko hatarini. Njaa inaniuma, njaa inataka kunimaliza. Kenya mzima mimi peke yangu njaa inataka kuniuma. Nimelia, nimelia tangu asubuhi sijakunywa chai, saa 7 sijakula lunch. Mnataka niende wapi? Saa hii nimefungia nyumba, nimefungia nyumba, sina mahali pa kwenda kulala. Saa hii nataka kulala kwa hii mti mahali mlikata. Kwa nini mlikata mti? Saa hii sina mahali pa kulala. Sakaja saidia, Sakaja nisaidie, Sakaja mahali huko, Sakaja sikia kilio changu, Sakaja nisikie, Sakaja akisikia maombi yangu, Sakaja saa hii nataka kulala hapa. Watu wakienda, mimi nabaki hapa. Sina pesa na nimefungiwa nyumba. Asubuhi sijakula, saa 7 sijakula, saa hii jioni sijui nitakula nini. Kwa nini Sakaja?
Wanabunge oye! Ya tunyamaze, tunyamaze. Haya, mwanzo kabisa tunyamaze kidogo. Masaa tumebaki na masaa machache sana, tuelekee State House. Nataka niambie baba, huyo ndio the fifth, the legitimate fifth president of the Democratic Republic of Kenya, Right Honorable Raila Amolo Odinga, popote ulipo, ile kitu tuliwitness 2017 tukikuapisha pale Uhuru Park, naomba kufikia tarehe 19 viongozi wote walale kwako pale Karen. Tusisikie mwingine mara sijui nilipewa house arrest, sijui nini, sijui yo hiyo, hatutaki kusikia. Tuko na njaa, tunakufa, tunaumia. Huyu Zakayo ameamua kutusacrifice, anaepa kuenda sijui US mambo na sijui nini hizi za kishetani, sijui LGBTQ, ndio tushikwe na njaa hapa. Yeye tayari ako na bibi yake amezaana huko. Naambia kijana mdogo ati sijui aende aoleke na mwanaume mwingine. Very senseless. Na unga bei iko juu, na hii hata Kenya Kwanza haijatusomea bajeti yao, tutakaa aje? Bado tuna enjoy budget ya mzee mstaafu ambaye tunamheshimu Uhuru Kenyatta, itakuwa aje? Baba, tarehe 20 sisi tunaenda State House, hatutaki mambo ingine. Hii mwezi tunamaliza tukiwa na baba Raila Amolo Odinga na mama Martha Karua. Hatutateswa baba akiwa alive, Raila Amolo Odinga, na mama wetu pia yuko hai Martha Karua, na hao ndio walipigania hii mambo ya multipartyism. Haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani. Nimekataa mimi kama Wuod Mwalimu, nimekataa, nimekataa kabisa. Baba, sisi tuko nyuma yako kabisa. Tarehe 19 Hata huenda mimi utanipata Jeevanjee, nitakuwa nimelala tu huko, nitaenda kulala huko. Tutaenda tu kulala huko. Sisi tunangoja liwe liwalo. Baba, vile ulisema Migori, liwe liwalo raundi, liwe liwalo, kwa sababu isipokuwa sasa hivi tutaumia sana Kenya hii, tutakufa wote Kenya hii, tutakufa wote Kenya hii. Baba, tumeamua ni wewe na ni wewe na turudi nyuma. Ruto must go.
Kabisa. Kabisa. 10 times.